Africans chuma mbili Baraka.
Ngoja niseme kwanza Big G. Maana ukiongea huku una Big G mdomoni alafu unamuongelea Sheikh Toure. Unamkosea. Sheikh Toure, striker la magoli, striker la mabao, striker lenye composure, striker lenye utulivu, striker lisilokuwa na tamaa, striker linalojua namna gani striker inabidi uwe. Goli moja, assist moja. Yaani wakwao wamecheza we mechi nne ana goli hata moja. Wakwetu huyu hapa sasa hivi ana goli moja na assist moja, na nina wasiwasi ndio man of the match.
Unasema?
Na wasiwasi Sheikh Toure leo man of the match kama sio Max Nzengeli.
Man of the match Maxi Mpia Nzengeli.
So umeona nilivyokuwa mtu wa mpira, nimekwambia kama sio Max Nzengeli. Kwa sababu gani? Unajua Max Nzengeli kati ya goli afu kamaliza dakika 90 tena kwa performance ya hali ya juu. Yaani huyu Max safari hii naona anautafuta MVP. Huyu Max anautafuta MVP sio kwa performance hii. Eh bwana, sikiliza nikwambie alichokifanya leo Sheikh Toure mmekiona? Eh?
Mimi binafsi nimeona.
Ndio maana akakwambia swala
Swala la muda.
la muda, maana yake striker anaojua mpira, mchezaji professional, mchezaji mkubwa, hanaga pressure. Sawa, anacheza kwa utulivu, anaamini atafanya tu lile ambalo amelipanga kulifanya ama waajili wake wamemleta kulifanya. Si umeelewa? Sio kama Doumbia. Doumbia muda wote anacheza kwa pupa, anataka kuprove watu. Mwangalie striker wetu alipata nafasi komposha, akaona hapa siwezi kufunga, kamkanyagia Max kati ya chuma ya kwanza. Chuma ya pili imekuja soft goal hizi pia ikachagua engo moja kamba. Si umeelewa? Wale ndio mastreka wa mpira. Yaani mastreka hawana pressure, hawana hofu na mashabiki, hawana hofu na wachambuzi.
Kwani kuna mtu ana pressure?
Wewe umuone Doumbia bwana anacheza ana kitete, anawaza huku leo nitaongelewaje, leo Mandala atasemaje, leo sijui nani yule Agi Simba atasemaje, leo si KMZ Wanda atasemaje, maana wamemtukana, wamemchamba. Yaani yule Doumbia ingekuwa mimi na Susa na waachia timu yao naondoka. Ingekuwa mimi Doumbia na Susa na waachia timu yao naondoka. Wale hawajui yule mchezaji katoka Ndondo Cup ya Mali.
Mkatie mtu tamaa.
Yule katoka Ndondo Cup ya Mali, inabidi wamvumilie kwanza, aelewe professional. Yule nasikia hata kuvaa zile vile vikaushi vya kutrack alikuwa ajui, anauliza kwenye kiwanja cha mazoezi hivi vidude gani. Muone anakula ndizi, anakula kama ngedere. Yaani yale mambo ya professional hayajui. Kwa hiyo kuna muda inabidi wale wamvumilie. Sasa angalieni Sheikh Toure. Angalieni Shalulile. Hafungi, ametulia, amerelax. Timu inashinda anashangilia, yani anajiamini, anajua mimi ni mchezaji mkubwa, muda wote nitafanya kile ambacho nimeitiwa kukifanya. Sio, hana pressure, na ndio wachezaji ambao Yanga Afrika tunawataka. Mmemwona Ngoma leo katikati? Fundi wa mpira anacheza kama hataki. Mpira unaweza kuona mrahisi kwa Ngoma. Yaani namba 6 yake anavyocheza kama Busquets. Yaani anacheza soft kinoma, anapiga pasi pale, anapiga pasi pale. Midfield ya chini yenye uwezo wa juu. Yule ndio Ngoma baba.
Kwa mara ya kwanza tangu mmemuiba kutoka kwao Selemani Mwalimu anafunga, anaweka on target moja, lakini pia vile vile off target mbili.
Huyo ndo Selemani Mwalimu Gomez kawekea bleach leo. Unajua maana ya bleach? Yaani kule Tanga huwezi ukaweka bleach kama una mke mmoja, lazima uwe na wake watatu wanne. Kama una hela sio tajiri huwezi kuweka bleach, yani lazima uwe taikuni kwenye mji. Ndio Selemani Mwalimu kawaonyesha mimi ni taikuni, nimekuja kwa mataikuni wenzangu. Anacheza bila pressure, hakuna mtu anabuguzi, hakuna mtu anamsema, hakuna mtu anamuongelea vibaya. Tumeona amecheza on target, amepiga moja, amepiga off target moja. Huyo ndio striker. Yaani wakati wote anakuonesha kwamba kuna kitu nitafanya. Sijui yule ndio striker. Sijui umeelewa, kule alikuwa anamfubaza kule. Walikuwa wanamtesa kule Selemani Mwalimu. Kaja Yanga Afrika kageuka Nsamboi. Yaani ana utulivu. Anamwambia Shalulile, kaa pale dimbani mimi nakutafutia mipira. Sio umeelewa? Hiyo ndio Yanga Afrika Shalulile, what a performance. Mechi ya kwanza kacheza dakika 13, sawa, lakini amepata on target moja, off target moja. What a performance. Je, niulize, striker wao anaocheza mechi dakika 90, sawa, alafu ana mechi 4 na hana hata on target. Sidhani kama ana on target, kama on target ya Ndolute.
Bwana Baraka, leo Duke hayupo, Zakwani hayupo, Boka hayupo.
Hapa ndo namzungumzia mpiga miti. Kocha Manqoba Ndite ameona kwamba Duke Abuya kazi anayoifanya ni kubwa, lakini mchezaji kama yule lazima umpe muda, umpe space ya kumpumzisha. Leo ameamua kumpumzisha Duke Abuya, jenerali wa vita. Tumekufanyia documentary, relax mzee wangu. Fundi wa mpira yule kawaachia vijana wadogo katikati.
Zakwani na Boka pia.
Zakwani na Boka amepumzika, amecheza mechi 4 mfululizo. Tuna wachezaji wengi, tuna wachezaji wakubwa, kwa nini
Tofauti haujaonekana.
Huwezi kuona tofauti. Yanga Afrika ina chuma mbili. Tunaongoza ligi tayari mapema. Ndio maana nikakwambia ukiona Yanga Afrika aongozi ligi ujue hajacheza. Na ukimwona Simba anaongoza ligi Yanga Afrika hajacheza. Hii ndio Yanga Afrika.
Kwa hizi sasa ambapo mnatazama dalili za ubingwa, pasina shaka mnazidi kuziona.
Ai bwana, swala la ubingwa si ni halali yetu ndugu yangu Yanga Afrika. Yaani swala la ubingwa ni halali yetu, mimi nakwambia ukweli. Yaani hakuna kitu kitakachobadilika kwa Yanga Afrika, ubingwa lazima tuchukue.
Kuna watu nao pia.
Wanapambana.
Wanajaribu kuhangaika lakini wanajaribu kuhangaika lakini kiuhalisia wanajua kabisa kwamba sisi kupata ubingwa mbele ya Yanga Afrika hatuwezi.
Msimalize, lakini
Huo ndio ukweli. Wanajua kabisa kupata ubingwa mbele ya Yanga Afrika hawawezi. Mimi nakwambia ukweli.
Nini sasa unawaambia mashabiki ambao wa Young Africans ambao macho yao na matamanio yao ni kuiona Young Africans ya msimu huu inazidi kuwa bora zaidi ya hapa?
Kama tunavyoendelea kukifanya.
Mara ya mwisho ilikuwa ni 25% kwa Manqoba mpiga miti. Na mnukuu kama nyinyi ambavyo mnamuita Manqoba Ilikuwa ni 25%.
Mpiga miti.
Leo amefanya rotation baadhi ya wachezaji.
Zimepanda mpaka 35% tena. Kadri VH zinazoongezeka ndio asilimia ya kuchukua ubingwa inaongezeka. Manqoba Ndite anakusoma afu anakufunga kweli. So anakusoma alafu anashindwa kufunga, anakusoma alafu anakufunga kweli.
Na hii imekuwa kawaida. Watu wanahisi kama ni mtego hivi.
Huyu kocha anawaambia ni daraja la juu sana. Sio wazi ya kutumikia ligi ya NBC. Yaani amekuja kuwaonea na atawaonea sana. Yanga Afrika itatangaza ubingwa kabla ya mechi 10. Na safari hii niwaambie ukweli. Sawa, Yanga Afrika tutachukua pointi zetu nyingi, tutakusanya nyingi, alafu kuna pointi kama sio 5. Sawa, basi 6 tutawapa Simba Sports Club kwa sababu nina uhakika safari nafasi ya pili kuipata ni ngumu kwao. Kwa tutawapa nafasi, tutawapa pointi 5 katika zile pointi zetu nyingi tulizochukua.
Wanasema hizo tano hizo zinatoka wapi hizo?
Surprise zetu si unazijua?
Au kule kwenye ile jumba?
Surprise zetu ziko nyingi bwana.
Ndio tunauliza.
Sisi tunapiga surprise afu Yanga Afrika safari tumeomba.
Maana wewe unapokonywa hapewi mtu.
Mkitupokonya wapeni Simba. Mkitupokonya wapeni Simba wawe nafasi ya pili. Kwa sababu msipo hapa hizo alama 5 nafasi ya pili hawaipati safari hii. Nakwambia ukweli. Kwa lazima Yanga Afrika tufanye surprise yetu, tuchukuliwe wale matano wapewe Simba walau wafike nafasi ya pili. Yanga Afrika tunatangaza ubingwa bado mechi 3.
Yanga Afrika
Tunatangaza ubingwa bado mechi 3.
tofauti na misimu mingine.
Hiyo tofauti na misimu mingine. Nakwambia mimi 10 plus alama tofauti ya ubingwa safari hii.
Baraka, tumuogope Mungu na teknolojia ile.
Nakwambia tunza risiti, Yanga Afrika tunatangaza ubingwa kabla ya mechi 3. Labda kutokee mambo ya figisu figisu za ovyo.
Na wao wanasema Manqoba, mbali ya Manqoba mpiga miti, wanachokidai ya kwamba striker wao yupo sana na bado ana imani naye na atafunga sana.
Waendelee kumweka, mimi naamini ni Haaland yule. Waendelee kumweka hivyo hivyo. Sisi tuna furaha akiendelea kuwepo pale. Tuna furaha sana. Lakini niwakumbushe kitu kimoja. Yanga Afrika hii mnaiona. Hii Yanga Afrika mnaiona. Mapema sana. Mapema sana itaendelea kuwa burudani, itaendelea kuwa furaha, itaendelea kuwa raha kwa wananchi. Wananchi tunakuja uwanjani tuna amani, tuna furaha, tunajua ni ushindi tu. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Shukrani sana Baraka.
Asante.